Hivi tuseme ndooni, kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Subira, nimekuita hapa, nahitaji nikwambie kitu kimoja. Unajua haya mahusiano yetu yamekuwa na muda mrefu sana, na tumekuwa tukikutana kwenye majumba mabovu kama haya, mara gesti, na ingalikuwa mimi bado ni kijana, sijaoa, na wewe bado ni binti, hauna mume. Hivyo nimefanya maamuzi, nahitaji nikuoe na nikufanye kuwa mke wangu halali, ili nikumiliki vizuri kuliko kukutana kama vile tunajiiba. Ila natamani fikra zangu ziendane na za kwako.
Loni, hata mimi nilikuwa naisubiri hii siku kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nahitaji utamke wewe mwenyewe kwa kinywa chako kwamba unahitaji kunioa. Hata mimi pia nimeyachoka ya maisha. Kutana guest. Ah, mimi sipendi. Sema ndio hivyo tu, nilikuwa nashindwa kukwambia. Ukinioa itakuwa vizuri sana kwa sababu tutakuwa na uhuru.
Nimefurahi kusikia hivyo. Si hakuna kipingamizi chochote kwenu?
Hapana, hakuna kipingamizi chochote. Ni wewe tu maamuzi yako, utakuja kutoa lini kwetu barua.
Sitachukua muda mrefu, nitakuoa mpenzi wangu.
Sawa.
Na nakuahidi hata siku moja haitatokea mimi kukusaliti. Utakuwa wewe tu peke yako.
Nakuahidi pia.
Subira, mimi naona hili swala sio la kuzungumzia nyumbani. Ni bora tu tumalizane hapa hapa, uniambie ukweli. Inawezekana vipi mimi na wewe mahusiano yetu yana mwezi mmoja tu? Kwa nini daktari amesema kwamba wewe una mimba ya miezi miwili?
Loni mume wangu. Ina maana na wewe umemwamini yule daktari? Kumbuka na yule ni binadamu kama sisi, atakuwa amekosea.
Hapana Subira, yule paka ameajiriwa kwenye kile kitengo tayari ana elimu, hawezi kutoa tu majibu holela holela. Wewe niambie tu ukweli katika hili.
Loni, wewe nisikilize mimi. Ngoja mtoto azaliwe alafu ndo utaniamini. Maana hapa huwezi ukanielewa. Ngoja mtoto azaliwe alafu tutajua mtoto ni wako au wa nani.
Kwa hiyo unanithibitishia kuwa hiyo mimba ni ya kwangu?
Na kuhakikishia mume wangu, nitakudanganya vipi na kati unajua kabisa nakupenda na sina mwanaume yoyote zaidi yako.
Sawa. Mtoto atakapozaliwa ndio atakayetoa majibu sahihi. Ila kama ukinidanganya.
Hivi ni kweli napaswa kumwamini mganga moja kwa moja? Hapana. Itanibidi nifike nyumbani ili nikapate kithibitisho cha yale aliyoyazungumza kama yana ukweli. Nikimkuta mke wangu yupo nyumbani nitamwamini, na mtoto akirudishwa pia nitaamini kila kitu alichokizungumza.
Mameri vipi?
Bameli, nimekuona kipindi unakuja. Tena umekuja na mtoto wa Maasuma ambaye alipotea. Naomba uniambie, yule mtoto umemtoa wapi?
Mameri, huwezi amini yule mtoto nimemwokota jamani.
Kama kweli ungekuwa umemwokota, kwa nini umeingia kwa kunyata? Tena unaangalia huku na huku. Na umemlaza pale chini. Kwa nini usingemleta hata huku ndani? Eh? Na kuuliza kwa nini usingemleta huku ndani kama kweli umemwokota?
Mameri, utakuwa na matatizo ya macho, hujaniona vizuri. Mimi nimekuja kwa furaha kwa kumwokota mtoto ambaye alikuwa amepotea. Tulimtafuta kwa muda mrefu na Yesu unajua. Ndio mimi nilivyokuja naye nimemweka pale kwa furaha, nimetoka kwa sababu wazee wake hawapo, watamkuta.
Bameli, usinifanye mimi mtoto mdogo. Sijui umenielewa eh? Mimi nina akili zangu timamu, tena ni mtu mzima. Naomba uniambie, yule mtoto umemtoa wapi? Full stop.
Ni ukweli upi mwingine unautaka? Kwani wewe hujui kwamba nimejitolea kumtafuta yule mtoto? Nimeungana na kundi ambalo lilikuwa linamtafuta. Na ndio maana bahati nzuri nikampata mimi. Kwa unataka yule mtoto aliyepotea ajilete mwenyewe?
Yaani bado unaendelea kunidanganya. Yaani mimi nahitaji ukweli, wewe unaendelea kunidanganya. Naomba uniambie ukweli Bameli. Sitaki kitu kingine zaidi ya kuniambia ukweli.
Sijui ni ukweli gani unautaka, afu unaona kama ushaanza kunipanda kichwani. Nimesema nimemwokota yule mtoto. Full stop. I don't need questions.
Sawa. Wewe si unajifanya mjanja? Unajifanya kwamba unaweza kuniongopea sana? Sawa. Lakini umeshapoteza uaminifu wangu kwako.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata.
Sikitu, habari za siku mbili tatu.
Oh. Safi za wewe.
Namshukuru Mungu. Vipi, umefanikiwa kumpata yule mtoto ambao aliotolewa kafara?
Mtoto aliotolewa kafara? Yupi huyo?
Sikitu, usijifanye umjui bwana. Kwani Ronis alimtoa mwanae kafara afu akaanza kusingizia kwamba amepotea?
Soni. Hivi iko kitu unachoongea umekifikiria kweli au unaongea tu? Mimi siyajui hayo. Ndio kwanza nayasikia kwako.
Aha, ndio kwanza unasikia kwako. Sawa, ni vizuri, ila haya nayokuambia yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo cha kukushauri ni kutoka kwenye hilo kundi na kuachana naye, kwa sababu utapoendelea kung'ang'ania na wewe kumtafuta, utaishia kumuona tu Roni hivi akijenga majumba, akimiliki magari, alafu pasipo kupata faida yoyote nyie.
Kukuamini itakuwa vigumu. Kama ni kweli angekuwa amefanya hivyo, hata mwenyewe asingekuwa anahangaika kumtafuta mwanae.
Yeye anawaigizia tu, mtaendelea kukaa hapa hapo na kuishia hapa hapo. Muda sio mrefu tutamuona yeye anakuwa tajiri, alafu akiwa tajiri, mimi nitakuwa cha wake mkuu.
Endelea, roho yako ngumu.
Na kuhusu mkeo, hajarogwa wala hajafanyiwa kitu chochote kile kibaya, isipokuwa ni wengi la kupotelewa na mtoto. Pia nitakusaidia kuhusu mkeo. Utakapotoka hapo utamkuta mzima. Na kuhusu mtoto, babake mzazi atamrudisha.
Leo ni mume wangu. Yaani huwezi amini, nimerudi nyumbani na nimemkuta mtoto wangu amelazwa hapa chini. Sijui ni nani amemrejesha. Ila cha kumshukuru Mungu, mtoto wangu amerudi akiwa salama.
Sawa,
Mbona huonyeshi ishara yote ya kufurahia hili jambo? Nilidhani kwamba nikikwambia hili jambo utafurahia, lakini mwenzangu naona umenuna.
nimefurahi sana. Sema sio kila mtu akifurahi anaweza kuionyesha furaha yake, lakini furaha nilokuwa nayo ni siri ya moyo wangu. Pia pole sana mke wangu kwa magumu uliyoyapitia wakati upo huko ukihangaika. Nimefurahi pia wewe kurudi, ila huu muda sio wa kuzungumzia nje. Unajua umesimama sana nje kwa sababu mlango umefungwa. Tuingie ndani ukapumzike.
Sawa.
Shemeji, mbona unaonekana una furaha tena? Unataka kuniambia maneno aliongea mganga yako sahihi?
Sikitu, mganga alikuwa sahihi. Hakuna hata jambo moja alilokosea wala kutudanganya. Maana nilivyorudi nyumbani nimemkuta mke wangu tayari amesharudi na ni mzima wa afya kabisa. Na isitoshe hata mtoto pia nimemkuta nyumbani. Kwa hiyo mganga alikuwa sahihi, hakuna kitu ambacho ametudanganya.
Umechukua uamuzi gani?
Bado sijachukua maamuzi yoyote, bado nipo kwenye tafakari. Baada ya tafakari nitachukua maamuzi.
Jitahidi maamuzi yako yasimkandamize mwenzio, kwa sababu sote binadamu tunakosea.
Sidhani kama nitachukua maamuzi yatakayomuumiza yeye, ila maamuzi nitakayoyachukua yatakuwa sahihi kwa kile alichokifanya.
Sawa, ila sitopenda uchukue maamuzi magumu juu yake.
Nitafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa upande wake, ila kwa sasa huwezi kuyajua. Ila nitakapoyafanya hayo maamuzi utayajua tu, kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu. Sasa
Sawa,
acha mimi nielekee kazini, maana ni muda mrefu sasa sijafika kazini. Sijui kama kibarua changu kiko hai.
haina shida.
Baadaye.
Sawa.
Pole sana rafiki yangu kwa aliyokukuta. Maana mi kama mwanamke pia nilikuwa najisikia vibaya na nilikuwa naumia sana. Maana ulishaanza kuwa za mwamwa.
Asante sana Mama Mary. Ila cha kumshukuru Mungu, mtoto wangu amerudi akiwa salama na mimi nimekuwa sawa.
Lakini Maasuma, unamfahamu mtu aliyemrudisha mwanao?
Hapana, sijajua ni nani amemrejesha. Ila nimemkuta tu amelazwa hapo nje.
Mi namfahamu.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Ni nani?
Mume wangu.
Mume wako?
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, Ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule.